Hello my people, habari zenu, habari ya kila mtu mahali aliko. Nawapenda sana wale wenye wananiangalia, wengine kutoka Lebanon, wengine kutoka Saudi Arabia, wengine kutoka Kenya, mbarikiwe. Ningependa kuanza na hiyo kwa wakati huu. Sasa ndio turudi tuangalie hapa, here comes another deadly criminal. Hey, hey. Senior Dave. Senior Dave. Hey. We. Mimi wacha niende nilinde ng'ombe. Wacha nichunge ng'ombe wangu. Manake sasa hapa, yani roho inaenda tu mbio. Puu, pa, mara Dante amekubetray. Criminals everywhere. And here also comes another very deadly criminal. Korea. Kasa kimbia mikono ya polisi. Po! Korea ameenda. Sasa hapa tena kumekuja criminal mwingine mwenye amekula sijui huyu criminal sijui amekula mawe. Maana kuna watu wengine unaweza ukaangalia mpaka ukashindwa kumdescribe huyu mtu. Yaani mtu mwenye niliona hapo hapo awali, mtu mwenye anashikiliwa hiyo sasa hiyo transformer inashikiliwa, inafinywa kabisa na DCI Nchaki. Jamaa anapiga nduru kama ngamia yenye imeenda kuchinjwa. Lakini akisaachiliwa hivi anasema sikwambi, sikwambi. Hey! Kwani niulize, hawa watu wamekula kiapo gani? Hawa watu, to these criminals wamekula kiapo gani? Hiyo kitu inanichanganya kabisa. Manake hawa vile wanaonekana sasa, mimi kuna vile nimeanza kuona si watu wa kawaida hivi. Kuna mahali fulani wameweka roho zao. Na ninakumbuka kuna ile wakati Korea alisema yeye ako na roho ngapi? Roho saba. Korea ako na roho saba. Hilo tu linanifanya ninawaambia Senior Dave, kiukweli kuna mahali mlikosea. Na mungekuwa mnasikia some advice ambayo mafansi hapa tunatoa. Ile text mafansi wana text. We, hata hatungekuwa hapa tena tukiongea eti Korea ameepa. Kweli? Maana yule jamaa saa hii angekuwa hata bado, hata angeepa muwe mmebaki na mikono yake. Unajua some people wanaangalia wanasema I'm crazy. Yaani vile naongea, ni vile niko mbali by the way. I wish ningekuwa hapo mimi. Ni mtu angekuwa amekatwa mikono yote. Hata tukiendelea kuongea mambo mengine, jamaa angekuwa anarimbu hata miguu, anakaa kama hyena. Miguu inakatwa. Hata ile kupata nguvu ya kujinasua hakuna. Lakini hii ya kupembeleza mtu mwenye ako na roho saba, hata ukimfunga utakuwa umefunga roho nusu, bado hata roho moja hujafunga. The moment utakuwa umekata huyu mtu mikono, utakuwa umekata roho moja sasa. Bado roho zingine saa zingine ngapi? Sita zinafanya kazi. Huyu ni mtu anakaa kama paka. Paka mwenye akufi. Niliona siku nyingine paka ilipitwa na pikipiki juu hivi, ikaanguka tena ikainuka ikatoka mbio. Nikasema hii si paka, ni mchawi huyu. That is why mimi nimesema hawa watu wanakaa wachawi. Wanakaa kuna mahali wameweka roho yao. Hawa watu si kawaida hivyo. Angalia huyu mwingine amepatwa hata the most deadly criminal. Oi, mimi ni Muislamu, nimefunga. Wacha kwanza nifuturu. We, sometimes nacheka lakini najaribu kuimagine haya mambo yanayoendelea hapa. Everything, yani kila kitu kimefanywa a mess. Kila kitu kimekuwa tampered with. Yani the whole process has been tampered. Dante, Ndio huyu na mwingine. Lakini nangojea hiyo video ambayo inakuja tuweze kujua ni nani huyu alikuwa nyuma ya Dante ambaye alimsukuma mpaka Dante akawa na mpango, akawa yani na connection yeye na criminals. Ndio manake nilikuambia, if there is no enemy within, the enemy from outside can do no harm. Haya yote ambayo Senior Dave anapitia kuna msingi wake. Lakini sasa kinachonifurahisha ni kuwa yale maombi ambayo tumeomba, because in prayers kila kitu huwa kinayeyuka kabisa. That is why mimi naona njia zimeanza kufunguka, wahalifu waanze kupatikana, maeneo yao yaendelee kujulikana mpaka wapatikane wote. Kama ni kweli kulikuwa na huyu criminal ameweza kukaa na conversation na Dante, iangaliliwe vizuri. Manake kiukweli kama Dante ilifika mahali akampetray bosi wake. Kwanza hiyo si analysis yeye nilikuwa nayo. Ni kuna kitu ambacho nataka kusimulia. Lakini hiki kinaniuma manake naona Dante na vile ninamjua na vile amefanya kazi na bosi wake, haitawezekana eti Dante ndiye anabetray bosi wake. Kuna huyu the most deadly criminal, yeye ndiye ako nyuma ya hizi mambo zote. Labda Dante alisikiwa bunduki akaambiwa, wewe lazima ufanye hivi with this most deadly criminal. So ni nini nataka kusema hapa? Senior Dave, Senior Dave, mimi naenda na kupigia simu tena asubuhi. Nimekupigia simu lakini hatujaelewana vizuri, network ilikuwa mbaya. Senior Dave, huyu criminal ambaye mmepata sasa, the most deadly criminal, fanya hiki before na yeye achawageusie kibao, before na yeye achawaponyoka. Make sure huyu jamaa mmemfanya kama hyena. Anapotembea wacha atembea akiwa anarukaruka. Ili tatiata mkimchukua awe aende kuwaonyesha akina Champee wamefichwa wapi. Huyu jamaa wacha aenda akiwa na rimbu kama hyena. Wacha arimbu. Ana mguu, mumupatie yeye rungu. Afanya mguu wake wa pili. Kata mguu, na maanisha hivi, ni kuonyesha mguu. Kata. Kata mguu. The moment huyu jamaa atakuwa amekatwa mguu, kiukweli hata ukweli atazungumza. I believe that. Hii kupiga piga mtu, hii kufinya finya mtu, mimi mahali imefika nimesema haisaidii, kwa sababu hawa watu ile kiapo chenye wamekula, kile kitu ambacho kiko ndani yao ni kitu kigumu zaidi. That is why wanasema, angalia huyu jamaa vile alikuwa anafinywa, anafinywa mpaka jamaa anajikocholea, lakini bado anasema, anaulizwa utasema? Akifinywa anasema nitasema, nitasema, nitasema. Akiachiliwa haya sema, anasema sisemi, sisemi. Unataka kuniambia huyo ni mtu mwenye utakaa na yeye ukimfinya finya ili aseme ukweli? Eh? Do you want to tell me that huyu mtu ukimfinya finya, ukimpiga piga atakwambia ukweli? Never, my friend. Huyu mtu hawezi akasema ukweli. Huyu mtu ni pale atakuwa anaona amefungwa kamba, mguu umenyooshwa kwenda mbele hivi, halafu panga imeinuliwa juu, panga sharp tena ile mzito. Jamaa ataanza kuongea. Na akiwa ameanza kusitasita, hataki kuzungumza yote vizuri, ile kamba wacha ipite na mguu. Maana mguu hawezi kufa. Kata mguu hawezi kufa. Mguu ukishakatwa, yule jamaa sasa ndio mnamwambia sasa tunakata mpaka kwa mapacha huko, mpaka kwa huko kwa nyonga. Tunakata. Atastuka Na atasema heri niendelee kuishi nikiwa kiwete kuliko nife. Na hapo ndio huyu jamaa ataanza kuongea ukweli. Atazungumza yote. Ama kama si kupiga na kumkata miguu, mfanyie vile nilikwisha kuambia, mfanyie Korea. Peleka yeye kwa siafu, funga yeye hapo. Akiendelea kulia hapo ataendelea kuongea ukweli. I tell you. Lakini hii ya kupiga piga mtu hivi, wale watu wa kupiwa piwa ni kama wale watu waliopatikana pale mwanzo mwanzo. Wale wenye hawachakura hizi roho saba za hawa machangili wakubwa. Wale ndio watu wa kufinywa na anasema ukweli. Lakini mtu mwenye anakonifahamu yeye ni roho saba, ako na roho saba, si mtu wa kubiwa, maana anajua hii kupiwa piwa ni kama kupanguswa. Kuaffect roho yake moja, kata mguu yake moja, ndiye atakuwa amestuka, ameona kumbe there is something which is happening, ndiye aweze kunena yote. Watu hatutakaa hapa, tunakaa matumbo yanaenda wa hey, tunaona sasa Senior Dave atakuwa kwa shida. Eh? Alafu kisha na maana ni watu ambao washaamua kufa. That is why mimi nafika mahali nasema the better wafe basi, teremsha wao, piga yeye, huwa yeye, maliza yeye kabisa, manake hana kitu ambacho anangojea dunia hii. The only thing huyu mtu anangojea saa hii mahali imefika ni kifo, just death. Hao watu acha kupembeleza. I'm sure Dante yuko hapa, wamehold Champee, not Dante. Wamemfungia mahali na Elvis. Sasa kile wanafaa discipline them thoroughly, na thoroughly si kupiga piga hivi, kata miguu, kata mikono. Mkishapata kama ni wawili watatu, huwa wengine mmoja atasikia huyu kusinywa na atasema ukweli. That is it. But I'm annoyed the way our criminals wanakuwa handled. Charles na kuaminia hawa watu si watu wa kupiwa piwa. Hii kupiwa piwa ni kama kudarwadarwa kwao. Hao ni watu wenye roho saba. I believe. Mkichukulia hiki ambacho ninawaambia, everything is done. Everything is done. Hata Tycoon akuje hapa ijulikane walikuja kumfanya vipi Dante mpaka kwa kamweka kwa box. Maana haya mambo si ya Dante peke yake. No, you cannot tell me ni Dante aliamua na akili zake akakuja kubetray Senior Dave. Never. Hawa machangiri wako nyuma yake. Kuna kitu hater ameahidiwa akashikwa na tamaa ama amekuwa threatened. Manake kama unaangalia hizi video za Senior Dave vizuri, kuna siku ilisemekana kuna watu tena Senior Dave ndiye alisema kuna Dave wanaambia akina Dante waacha kufanya kazi kwa Senior Dave, maana hiyo kazi ya Senior Dave inaweka maisha yao hatarini. Ina maana bado adui yuko. Kabla hujamucharge na kumpiga Dante na kumpeleka kwa cell, hey, deal with the criminals. Ndio sasa mrudi kwa Dante. Mukisa malizana na criminals, the whole truth will be out, na mtakuwa mnajua everything ambacho kinaendelea. But chenye tunaweza tukafanya ni nini sahi? My people, let's pray for Senior Dave. I always tell you, we pray for Senior Dave, for Charles, for Njagi na kila mtu ambaye anahusika hapa, akiwemo wewe mwenye unaangalia. Let's pray. Mungu atubariki, Mungu atulinde, na yule mwenye huja subscribe, fanya hivyo, tusongee sote pamoja, tumsukume Senior Dave mahali ambapo tunaweza, ili tuweze kuona uhalifu umeweza kukomeshwa. Simuwe na wakati mwingi mzuri, na tukutane kwa hiyo video ingine.